Ningependa kuambia Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga awachane masuala ya CDF kabisa kabisa, yeye kama Prime Minister awachane mambo ya CDF kabisa.
Nashindwa sana.
Jambo la pili, mambo ya kura, kera. Hii kera ya alikuwa Raila pia alikuwa anapiga kwa sababu iko kwa mkono ya kina MP.
Wewe hapo nyuma, hapo nyuma we.
Ningependa kuambia serikali ya William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga, hatutarudi katika kiwango wa Moi ambao mnataka wanasiasa wetu waende ukapigie nyinyi magoti.
Namwero yema. Hatuwezi.
Hatuwezi ruhusu. Shida ya Mheshimiwa Prime Minister na Mheshimiwa Rais William Ruto, wanataka viongozi wa kupiga magoti mbele zao, na hii hatuwezi, kwa sababu for example leo hii Babu Owino angekuwa na CDF, angekuwa anapata maendeleo.
Na hiyo tuwezi sisi. Hatuwezi.
Kwa sababu gani? Anapinga serikali. So hiyo dhana ya Daniel Toroitich arap Moi hatutaruhusu. Tunataka kuambia Mheshimiwa Prime Minister, tafadhali Mheshimiwa Raila Odinga, wewe tunakuheshimu, retire polepole, wachana CDF kabisa.
Stay away from politics.
Wachana CDF kabisa, kwa sababu wewe ndio unasukuma masuala ya CDF. Kwa nini?
Kwani yeye ni mbunge?
Wewe sio mbunge. Kwa nini unasukuma masuala ya CDF tuondolee kwa wabunge? Mimi nataka kuambia wabunge, ikitolewa CDF, mimpeach William Ruto aende nyumbani, waende na Raila Odinga. Wawache kutubeba ufala. Hii Kenya sio ya goons fulani. CDF lazima ipewe wabunge. Kwani Kibaki marehemu alikuwa mjinga akileta? Martha Karua alikuwa mjinga akileta? Uhuru Kenyatta amekuwa mjinga huyu muda yote miaka 10. Almost 20 years tangu CDF iletwe. Kwani walikuwa wajinga? Nataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza, Raila Odinga na Rais William Ruto, muache kugandamiza viongozi. Munapenda siasa yenu nyinyi wawili, munataka viongozi wa kupiga magoti. Hatutaruhusu kama wananchi. During Moi regime watu hapo wanafanyiwa maendeleo kwa sababu gani? Wewe unapinga serikali. The same same strategy ambayo Raila Odinga anataka, William Ruto anataka, ili wabunge wetu wapige magoti. Hatutaruhusu CDF ibaki kwa mbunge. Kama mbunge yako ifanye maendeleo, uliza mbunge.
Hey.
Wacha kuuliza, wacha kutupigia kelele. Uliza mbunge wako. Kama mbunge atoi pesa CDF, uliza, kama mimi Junet ni muizi, anaiba pesa anapeleka kwa ODM. Pesa CDF. Siogopi kusema. Kwa nini naogopa? Yeye ndiye ako na kampuni ambayo inafanya renovation ya shule zote ya Suna East. Opios Unlimited Company, Willing Kenya Limited Company ya Junet is belong to mbunge. Kwa nini Raila zungumzi mambo ya Junet akiibia watu wa Suna East? Wachana CDF, Mheshimiwa Prime Minister. Machele pia ni mwizi kule Mombasani. My friend, si ni mtu ya baba. Kwa nini baba zungumzi watu wake akiiba pesa CDF?
Eh.
Tunataka viongozi ambao wanatumia CDF vizuri. Wanafunzi wengi wamesomeshwa na pesa CDF na tumeona. Police post imejengwa na CDF, tumeona. Bwana, hatutaruhusu kupiga magoti mbele ya viongozi wa kisiasa. Raila kama kiongozi wetu aritai polepole. Mambo ya CDF baba, ukigusa ni kama umegusa makende ya ndovu. Hatutakubali CDF ibaki kwa mikono ya wabunge.
Takupiga ndege kabisa.
Mimi Junet anaiba pesa CDF. Hiyo sio issue ya mambo ya CDF. Hiyo ni issue ya chama. Junet atembea Raila Odinga, akienda Amerika kuna Junet, huyu ndio poch. Akienda Dubai Junet.
Ndio PA.
Akienda Saudi Arabia Junet. Na huyu anakula pesa CDF. So Raila waje kutuambia ati CDF wabunge wanaiba. Mwenye anaiba wabunge ni marafiki ya Raila Odinga. Waje kutu blackmail. Aenda hapa Mejja Donk. Mejja Donk ambaye azungumzi kwa parliament. Mejja Donk anatumia CDF vizuri. The same na Babu Owino. Enda hapa Mark Murithi Mwenje. Anatumia CDF vizuri. Junet anatumia pesa wapi? Machela anatumia pesa wapi? Nataka kuambia wabunge wa Luo Nyanza, sisi sio wajinga. Migori County wabunge wawili wanatumia CDF vizuri. Francis Masara Peter, Suna West. Marco Gola Nyamita, Uriri constituency. Niko na evidence hata nikupeleke nikwambie ni pesa CDF. Junet analisha naye rafiki yake. Then rafiki yake anatoa tutoe CDF. CDF is belong to MP. Siasa ya kublackmail wanasiasa tutaki. Hatutapiga magoti mbele ya Ruto ndio tufanye maendeleo. Hatutapiga magoti mbele ya Mheshimiwa Prime Minister ndio tufanye maendeleo. Lengo ya Raila Odinga na Ruto ya kwamba people like Babu waende kuabudu wao kama wakati wa Moi. Lengo ya William Ruto, people like Salasya waende wapigie magoti, kwa sababu Salasya anajenga shule KMTC without pesa ya rais. My friend, corruption ya national government, watuambie 70 85% Pesa ambayo wanabaki nayo inaenda wapi? Inafanya kazi gani? Bana, nataka kuambia Mheshimiwa Prime Minister Odinga na William Ruto, sisi sio wajinga, tulisomeshwa na Moi na Uhuru Kenyatta, tunajua haki yetu. CDF ikitolewa, William Ruto anakuwa impeached saa 12 nyumbani, aenda afuge kuku zake. Hakuna mtumwa wa Kenya.
Ati CDF iende kwa county.
My friend, CDF itabaki kwa wabunge. Kama mbunge wako ni mwizi, uliza mwenye chama.
Yeah.
Kama CDF ifanyi kazi kwako, uliza mbunge wako. Kwa sababu achukua pesa CDF anaenda kununua na ticket. Wewe umeona ticket ambayo inanunuliwa milioni 100, si ni ODM peke yake?
Mago siasa.
Then wao ndio wanapinga CDF. My friend, CDF hatutaruhusu. Sisi kama wananchi maskini wa chini ambao tunategemea CDF, CDF ikuwa kwa mkono wa mbunge. Hata mimi nakuwa nataka kuwa mbunge. Kwa nini wakati nataka kuwa mbunge mnataka kutoa CDF? Wache hiyo jinga yenu bwana.
Mjukuu! Wewe!
Wache hiyo bwana.
Mjukuu!
Nikimalizia Mheshimiwa Spika, wakati mimi nataka kuwa mbunge ndio mnataka kutoa CDF.
Eh, hatuwezi kubali.
Hatutaruhusu. Hatutaruhusu. Hiyo hatutaruhusu.
Kumaliza. Hatuwezi.
CDF is belong to MPs. Hiyo hatutakubali.
Yes. Yes.
Unataka kutukandamiza.
Eh.
Mnataka nifanye maendeleo na nini?